Mambo vipi mtazamaji, Binti Kigoma TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hii ni sehemu moja tu ambayo tunakuletea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ma celebrity wako, lifestyle, lakini pia zile momenti za kisanii. Tutakuwa tunakusogezea hapa hapa kupitia Binti Kigoma TV. Cha kufanya ni simple tu, tufuate kupitia mitandao ya kijamii then subscribe kwa kwanza kupata zile notification kuhusiana na zile ambazo tutakuwa tunazi-upload kupitia YouTube channel ya Binti Kigoma TV. Leo story kubwa ambayo inafanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamhusu msanii Alikiba, CEO wa Kings Music Record Label, lakini pia ni msanii ambaye analiwakilisha vizuri kabisa game la mziki wa Bongo Flava. Lakini sio mbaya pia ukimuita Hitmaker wa ngoma ya Utu na Utulivu, moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa vizuri kabisa na inapatikana kupitia albamu ya The Only King ambayo ilitoka mwaka 2021, mwishoni mwa mwaka 2021. Sasa jambo kubwa ambalo linamhusu msanii Alikiba ni kuhusiana na ile playlist ambayo ameiweka kupitia akaunti yake kupitia mtandao wa Apple Music. Sasa kupitia mtandao wa Apple Music wana categories ambayo inatambulisha, yani inaitwa Origins ya mziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia Apple Music kwa wasanii wa Tanzania wameweza kujiunga kupitia mtandao huu hapo, kwa sababu huno ni mtandao ambao unatumika kwa ajili ya kuuza kwa wasanii kujipatia kipato kwa kuweka zile ngoma zao, lakini ni mtandao ambao unawasogeza wafuasi wao ama mafans ambao wanafuatilia mziki wa Alikiba au Diamond Platnumz ama Harmonize ama pia Zuchu kupitia upande wa Apple Music. Sasa kwa Tanzania huu ni mtandao ambao si maarufu sana, lakini ni mtandao ambao umekuja na kufanya kazi na baadhi ya wasanii kutokea nchini Tanzania, mtu kama Alikiba. Sasa jambo kubwa ambalo linamhusu Alikiba kupitia mtandao huu hapa ni kuhusiana na ile playlist ya msanii Alikiba, ambapo kupitia playlist hiyo hapo bwana kuna ngoma takriban 48 ambazo Alikiba ameziweka kupitia playlist yake. Sasa jambo kubwa ni kuhusiana na kuonekana kwa Diamond Platnumz kupitia playlist ya msanii Alikiba. Ozo tunafahamu kwamba Alikiba na Diamond Platnumz ni watu ambao inaaminika kwamba hawaelewani, yani wanabifu, ni watu ambao hawaishi sehemu moja, yani hawawezi kukaa sehemu moja kudiscuss kitu chochote kile ambacho kitahusiana na music. Japokuwa kila mmoja akiwa anahojiwa kupitia media mbalimbali alikuwa akikanusha vikali kwamba ana bifu na mwenzake, inatokea tu labda sio marafiki kivile, na ndio maana huwezi kuwakuta akiwa pamoja akizungumza kitu kimoja. Lakini kwa upande wa Alikiba anadai kwamba yeye ana bifu na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye pia anasema kwamba ana bifu na Alikiba. Ni mambo tu ambayo yanatengenezwa kupitia mitandao ya kijamii. Kama utaikumbuka kuhusiana na ile ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inapatikana kupitia EP yake ya 4 First of All, kuna ngoma ambayo Diamond Platnumz inaitwa Nawaza, ambayo alikuwa anazungumzia kuhusiana na ili linalozungumzwa kwamba yeye na Alikiba hawapo sawa, ni design kama wanabifu, lakini yeye mwenyewe kwamba kupitia ile ngoma anawaza kwamba ni kipi ambacho kinasababisha kati ya yeye na Alikiba wasiwe sawa, lakini akaja kubaini labda ni ujana kugombania mashabiki ama na kitu chengine kama kile pale. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kupitia ngoma yake na ngoma yake ambayo inapatikana kupitia EP ya First of All ama 4. Sasa kwa Alikiba, kwa ile ambalo ameweza kulifanya kupitia mtandao wa Apple Music, hii inaweza kuwafikirisha mashabiki na kudai kwamba inawezekana jamaa hawa hawana bifu, ama inawezekana labda ni kitu ambacho ameamua kukifanya kwa ajili ya brandi katika music, kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unafika katika ile mahali ambayo unatakiwa kufika. Sasa sikiliza hii list ya Alikiba kupitia mtandao wa Apple Music ambapo ameweka ngoma ya Utu ambayo ameifanya yeye, ambayo inapatikana kupitia albamu yake ya Only King kupitia hii playlist ndani ya Apple Music.
Lakini ngoma nafasi ya pili Alikiba ameweka Amor, hii nao pia inapatikana kupitia Only King, na hii ni ngoma ambayo Alikiba ameweza kuimba yeye mwenyewe. Lakini ngoma nafasi ya tatu ni African Beauty ambayo ameimba msanii Diamond Platnumz na akiwa amemshirikisha msanii Omarion kutoka kule nchini Marekani. Lakini inukuliwe kwamba Alikiba alishai kusema kupitia Insta story yake, nakumbuka zamani kidogo hivi, Alikiba alishai kushuti video wakati anaenda live, na ngoma ya Diamond Platnumz hii inaonyesha kwamba ni ngoma ambayo ilitokea kuikubali since day one. Lakini ngoma nafasi ya nne kupitia playlist ya msanii Alikiba ni Wote, ambayo hii ni ngoma ya msanii Harmonize. Lakini ngoma nafasi ya tano ni Fire ya msanii Zuchu. Lakini ngoma nafasi ya sita ni Nibakishie ya msanii Nandy ambayo amemshirikisha msanii Alikiba. Lakini ngoma nafasi ya nane ni Nikikuona ya msanii Nay wa Mitego ambayo amemshirikisha Alikiba. Sasa ni wazi kupitia listi hii hapa inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Alikiba ana appreciate mziki wa wasanii kutokea Wasafi, lakini pia ni jinsi gani ambavyo ana appreciate ngoma ambayo imefanywa na msanii mwenzake Alikiba, na ndio maana akaamua kuiweka kupitia listi ya ile Apple Music kwa zile ngoma ambazo zinafanya vizuri, lakini pia zinawakilisha vizuri mziki wa Bongo Flava kwa Tanzania. E bana, hilo ni la Alikiba kuweza kupita na list ya ngoma zake ambazo anahisi kwamba zimefanya poa, lakini pia zinafanya vizuri kabisa kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Lakini kubwa ni kuhusiana na ngoma ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kupitia listi ya ngoma za msanii Alikiba kupitia mtandao wa Apple Music, na ngoma ambayo Alikiba ameweza kuiweka ni ile African Beauty featuring Omarion, msanii kutoka kule nchini Marekani. Penzi Talipamba. Yes bana, hii ndio ngoma ambayo Alikiba ameweza kuiweka kupitia playlist ya ngoma zake kali kupitia mtandao wa Apple Music. Ngoma msanii Diamond Platnumz, African Beauty, penzi talipamba ngonjela uba kama tanga segera kwa viuno vya baiko. E bana, hii ni ngoma ambayo Alikiba ameweza kuiweka kupitia list yake, yani ngoma ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mtandao wa Apple Music. Sasa kwa upande wa walimwengu, tufahamu kwamba walimwengu bwana hawana dogo. Walimwengu kwa vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na macelebrity hawaishiwi ya kusema. Sasa walimwengu kuna wamegawanyika kupitia pande mbili. Kuna wengi ambao wanampongeza Alikiba kwa ile ambalo ameweza kulifanya, ni wakiona kwamba ni ukubwa ama kujitambua kwa Alikiba kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu asingeweza kuweka listi ya watu ambao wanarepresent vizuri mziki wa Bongo Flava na akaliacha jina la Diamond Platnumz. So ana bifu, lakini Diamond Platnumz katika mziki wa Bongo Flava ana maua yake, so ikifika time watampatia maua yake kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini kuna wale ambao wamezoea kupinga, ambao wanakuwa katika upande wa negative, anadai kwamba Alikiba mbona kama lile bato analishindwa, anaanza kusaluti kunyosha mikono juu kwa msanii Diamond Platnumz. E bana, hawa ni kwa wale watu ambao wanatamani kuona day one ili beef likiendelea kuwapo kati ya Alikiba na msanii Diamond Platnumz. Bana, kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, una lipi la kuchangia kuhusiana na hili la Alikiba kupita na list ya ngoma zake ambazo anazikubali? Lakini kupitia list hiyo hapo, ngoma ya African Beauty ya msanii Diamond Platnumz imepata nafasi ya mashavu kuonekana kupitia listi ya msanii Alikiba. Eba, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa.